Ugonjwa huo wa COVID-19 aina ya Omicron uligunduliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta miongoni mwa wasafiri walioingia nchini kutoka Afrika Kusini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema wawili kati yao ni Wakenya huku mmoja akiwa raia wa Afrika Kusini na sasa wote wako karantini.
We have been sequencing some of the samples that we have collected, and I can confirm that we have actually detected the Omicron variant among some of the travelers who have been traveling through Kenya. And we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing.
We are confirming that our oxygen plants are functional and the ICU beds are ready. Preparedness is always the best way to deal with these kind of surprises.
Waziri Kagwe pia anasema hakuna mtu anayeugua Omicron amezuiliwa hospitalini kwa sasa, huku akihofia kwamba huenda visa vikaongezeka sana siku chache zijazo, akiongezea kwamba asilimia 93 ya watu wanaoambukizwa ugonjwa wa COVID-19 ni wale ambao hawajapokea chanjo.
We are not announcing any of those. We are not announcing a lockdown. We are not announcing curfew hours. This is something we are observing, and in the next 2-3 days, we will be able to tell the country whether it is necessary for us to go back to some of those measures.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya wale wanaopuuza Omicron likisema tayari mataifa 77 yamethibitisha.
77 countries have now reported cases of Omicron, and the reality is that Omicron is probably in most countries, even if it hasn't been detected yet.
Mbali na hayo, kuna mabaharia 26 ambao sasa wamezuiliwa ndani ya meli yao katika bandari ya Mombasa baada ya kupatikana na COVID-19. Mabaharia hao wanasemekana walitoka nchini Djibouti na wanakaguliwa kujua iwapo wana aina hiyo ya korona ya Omicron au la.
We are working very closely with the Port Health to make sure that they are isolated. And then with the help of national government, we took the samples for genome sequencing. So we are hoping that we'll get the results.
Wizara ya Afya pia inatoa tahadhari kwa Wakenya ikisema kwamba virusi vya COVID-19 aina ya Omicron vinaenea kwa kasi, huku ikiwataka Wakenya kujikinga vilivyo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.